Ni ndikindiki yangu bana, ni ndikindiki yangu bana.
Huu ni mtu asema teketeke.
Wewe ni nani bana? Angalia azana.
Ondoka, toka, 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 toka.
Sawa, nipe mzee.
Toka, wewe, toka, toka, toka. Bosi kabisa. Angalia inalo limejilalia, unaona jachinjwa ufe wewe. Kama nini hicho? Halo, we, halo. Ha! Limejilalia tu na kifua chake kama bamba la kuchumia korosho. Wewe, halo. Baye. Halo. Sasa ndo mapolisi tulinde sisi hao. Hao ndo mapolisi wa kutulinda sisi. Polisi ameona kujilalia kama nguruwe. Wewe, halo. Hai. Wajifanya wajipangusa. Au wajipangusa. Baba, hapo ulikuwa ufanywe supu kwa taarifa yako wewe. Wanitolea mimi jicho. Nakwambia ukweli. Wana moto ulikuwa mawasho ule kwa ajili yako. Wajilalia tu. Sasa wewe kule ulipo na mafunzo gani wewe? Okota hii, chukua hii. Chukua vitu vyako. Okota. Kaa hapa kwanza. Kaa hapa. Kaa hapa. Wewe umekutana vipi na huyu mtu akakubeba akakuleta hapa? Wewe wajua kwamba yule mtu saizi si mtu the legend, yule ni mtu the chizi. Ni mwenda wazimu yule saizi ni mwenda wazimu. Kama ulikuwa wafikiri ni mtu unayemjua wewe, si yeye. Shauri yako. Hauna viatu wamevibeba? Hauna? Uongei. Washangaa uamini. Hauna hata bunduki wewe. Hebu nenda zako. Huku amba huko unaenda kukutana naye huko huku. Ulikuwa kuwa vipi polisi wewe? Ulikuwa kuwaje polisi wewe sasa? Ngoja nimfuate. Wewe butua hapa.
Ehe. Heri nimekukuta mama. Heri wewe nkujilia tu hapa, lakini hutaki kulipa madeni. Ehe. Ah, sawa. Nini?
Baba jamani.
Wewe ulipi madeni, kunaleta mzigo hapa.
Bana, si tabia nzuri hiyo kuja kwa watu kula nini?
Tabia nzuri vipi? Wewe walipa madeni wewe? Anza kulipa madeni ndio anza kujua.
Tutaanza katiana, we kula, tunakwambia tutakatiana.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Tena najadai tena fresh. Leo tu sema ninapitia tu.
Sema una njaa takastiriwa wewe na sitokulipa.
Hakuna kitu kama ai.
Twalipana hapa hapa.
Wewe.
Hizi ni 3,000 hizi na nakata.
Wewe.
Hizi ni 3,000 na nakata, nishakwambia.
Ati 3,000. Vitu vya shilingi 20.
Tutakatiana ni 3,000 20 20, maana ununui vyako ukala.
We kwenda wewe.
Tabia mbaya hiyo.
Hakuna cha tabia mbaya. We lipa madeni, jifunze vizuri. Wewe nkukaa tu jinonee, ukiniona uniaktie mara sijui ninapigwa, mara sijui nina homa, mara sijui nini, mimi nakuonea huruma siku zote. Kwenda zako.
Kwani si nilipigwa kweli ama nilipigwa urongo?
Kwenda zako huko wewe.
Tabia mbaya hiyo.
Hakuna cha tabia mbaya.
Tena nakwambia yule mama wako naja kumwambia yule si ndio bosi wako? Kama hii ndo tabia ya kufuata makastoma na kwenda kula kwao, ndo mtajua.
Da. Yaani ile siku kwenda kuombea mgonjwa litandikwa. Na kama si ule Garissa kunitetea pale, Yule jamaa angenipiga vibaya sana. Lakini yule atazidi kuwa chizi yule. Huwezi piga mtumishi wa Mungu uka survive. Lazima yule atazidi kuwa vile mpaka aje aniombe msamaha hapa. Akija niomba msamaha na mimi ndo namuombea vizuri sasa. Alinipiga kibiko chengine hatari sana yule jamaa. Na atabaki hivyo hivyo kwa mwandazimu yule mpaka ile siku atakuja hapa kuniomba msamaha. Lakini pia mimi nami, Shika Bible kote kupiba na chizi. Hata ningemtishia pale nimepandisha yule angetulia yule. Lakini kuna time alikuwa amekuja mpaka akasema amen, amen, haleluya. Pale ningekaza kamba pale niliposileke tu. We. Alinitandika yule. Lakini haidhuru, haidhuru. Atakuja mwenyewe hapa, atakuja tu. Atakuja. Tunamsubiri tu. Msubiri. Akija nitamwombea vizuri. Mpaka hii Magongo City nzima hii wanikubali kwamba mimi ndo pastor.
Nkukaa kujilia tu hapa, mara ukuje unionyeshe, mara sijui nina homa, mara ninapigwa. Wanawake nyinyi mna mambo kweli, mwajua kujifanyisha.
Kwani silikoko ninaumia ukweli ama alikoko sijaumia mimi?
Lakini hapa nakwambia hapa ndio ai ni wrong number hii. Hapa pesa utatoa.
Nako
Tena nakwambia bati ninakukuta hapa. Ningekuwa ninakukuta kule kwako kule, ningechukua TV, ningechukua kitanda, tuone ungelala wapi leo. Uone.
Nakwambia vile tu hapa pana watu.
Uone hakuna cha watu. Lipa pesa. Mimi naweza kujazia watu hapa, wewe useme ulipi pesa. Naweza kujazia watu.
We endelea hivyo, lakini ndo nakwambia ile habari yako kwa yule bosi wako naipeleka.
Naweza kujazia watu sasa hivi. Ah, kwenda. Kwenda zako huko.
Naipeleka.
Hakuna cha kupeleka hata cha nibebe hizi. Itanisaidia mimi.
Wacha viatu vyangu.
Hakuna kitu cha.
Wacha viatu vyangu. Na wewe!
We!
Yaani ile ya viatu huyu. Niachie, niachie. Nakwambia au atu hapa. Niachie viatu vyangu. Niachie viatu vyangu.
Hakuna kitu.
Hey, nakwambia hapa hapa utaacha.
Angalia sasa unavyoharibu.
Nakwambia mimi ndo siati viharibu tukose sote. Karibu.
Angalia.
Ndo nakwambia mimi ndio Mwajuma na vituko vyangu utavijua.
Tena nakwambia naja tena hivi kesho napita pale kwako. Nitakuonyesha wewe.
Pita wewe, na kuwekea mbwa kali pale.
Wewe nitakuonyesha wewe. Sasa utatembea na miguu wewe.
Kwa nini mimi mwanamke peke yake nakuletea mbwa kali?
Kwenda. Wewe nakwambia nitakuonyesha wewe.
Viatu vyangu wewe. Wewe hata ujinga wewe. Viatu vyangu.
Lakini pia hii kazi ya Mungu hii mpaka uwe na mwito. Kama hauna mwito, hawezi kuifanya vizuri. Ama mi sina upako, sina upako kabisa. Ndio maana yule hata ule chizi akanitambia. Maanake ningekuwa na upako yule chizi asingenitambia vile. Yaani tu anitambia. Sasa nitafanyaje? Lakini hata kama ni sina upako lakini si hivyo.
Ah, bwana mchungaji. Unataka kwenda wapi baba? Wenda wapi? Eh? Relax, relax. Relax. Kwani umevaa ODM? Umevaa ODM mchungaji? Ah, tume. Jamani. Ah.
Una nini bwana? Ama pia wewe.
Balance. Balance. Unajua kutafutia balance kwa maisha ni kitu moja kigumu sana. Sasa balance.
Niambie.
Wazungumza na Mungu ama wazungumza na Musa?
Najua hapa mimi nimeshakorogeka.
Kwani supu wewe? Mauji. Asikiza bwana. Mimi mbaya nimekuita leo, yani nilikuwa nakutafuta, sijakuita, nilikuwa nakutafuta amba. Nikasema
Kama ni kazi ya mtua mimi sitaki tena.
sasa unisikize basi. Wajua bwana, wajua siku nilifuata mtu siku ya Alhamisi. Na Alhamisi ile mijipepo huwa imepanda. Mijipepo ni mingi. Waone? Ushanielewa? Sasa nikasema huyu bwana mchungaji huyu, wacha nimtafute lini Jumamosi. Ndo rero bae. Wanasikiza? Rero nataka tuende pale kwa Mutua upige maombi ya Yuda, mimi nipige ya Iskarioti. Tumnamaliza hiyo kitu.
Ile siku uliona pale alivyonifanya yule jamaa. Alinitandika.
Wewe mchungaji.
Alafu tena turudi tena huko kwa mimi siendi bana.
Wewe ulienda imba nyimbo zingine hazikosekani mchungaji.
Ah, kwa mtoa bana mimi hapa.
Unaimba nyimbo za Willy Paul wapi na wapi? Unaimba nyimbo sijui za nani, za nani Bahati wapi na wapi? Bado kwamba amaboko, amaboko. Wa, unapiga mapepo, mapepo, amaboko, amaboko.
Ah, sasa hiyo ni nyimbo ya Kikristo.
Shindwe, riswa, wa, yanatoka yale amba.
Ama pia ushaanza kukorogwa. Maanake mambo unaongea hapa hayalingani kabisa.
Utaenda ama uendi?
Ah.
Wataka sadaka utaki?
Sadaka kama utanipa nitajipanga, nitakuja siku nyingine. Wewe niachie.
Si siku nyingine leo leo baba rero.
Mpaka niapangie nifunge na kuomba wiki nzima hapa ndani.
Sikufunga hii nitakupa kama utakwenda.
Naam.
Nitakupa kama utakwenda.
Kufunga na kuomba kwanza wiki moja ndo nipate nguvu ya kumfuata mtua.
Baba mimi mwenyewe nishafunga milango yangu kwa nyumbani.
Mimi ya pesa.
Ani nishakuonyesha twende. Utaenda ama uendi?
Sijui nichukue pesa yake alafu nisiende. Manake ukimdanganya danganya una venye la chekea chekea hii 150 na hicho.
Waniangalia? Oh, baki hapo.
Lete. Kifanya hivi. Pedo mpeni.
Down payment ya vipi baye
Nikimaliza maombi yule ukinipatia hiyo yote yule
mimi tukifika watu tukishaona huyu basi nakubandika. Wanaelewa?
kweli.
Na kubandika pesa lako twende sasa. Twende.
Yes. Ah, sasa twaenda.
Twende basi.
Ah, mama viazi.
Naam, karibu.
Mambo.
Poa.
Niambie.
Poa, za kushinda.
Poa tu.
Poa.
Na masiku.
Ah, umepotea.
Ah, niko tu unajua kutafuta tafuta.
Nitakutoka wapi kutafuta wapi leo?
Unajua huku Magongo City kuna watu wengine tunasumbuana. Waona sasa. Unajua huku Magongo Magongo mpaka uzunguke zunguke upate pesa.
Mzungukia wapi leo?
Ah, kuna client wangu mwingine huku. Mnoko mnoko kweli. Kabla hapo, hebu kwanza nikie viazi kabla tuongee.
Kuweke pangapi?
Niweke kama patati boy.
Sawa.
Niangalie kwanza kuna shilingi ngapi? Hiyo nyingine ina shilingi ngapi? Unajua watu wengine twasumbuana kusumbuana.
Haya, shika. Shilingi 10. Mimi sisema patati. Haya, sawa. Ehe, kwa hivyo client gani ndio huyo unataka kumuona?
Ah, nilikuwa namuona. Lakini naye msumbufu kweli. Yaani una usumbufu, yani ni mtu anajulikana hii Magongo lakini halipi madeni, yataka vitu hana pesa.
Nani huyo? Nani huyo?
Kuna mwanadada fulani hapa hivi alikuja akachukua mzigo wangu fulani, unajua mimi na deal na kuzungusha madera.
Oh, wazungusha madera.
Sasa nikamletea, akasema nimletee. Sasa tumekuwa kama wiki ya 4 sasa hivi hajalipa.
Da. Hii kazi sasa imekuwa ngumu. Niliona nikishika hii kazi ndo nitafaulu, lakini nayo ndo imezidi kuwa mbaya. Yaani tokea asubuhi kuhubiri kote, njia zote, hata pale sokoni naondokea sadaka ya shilingi 10 tu peke yake. Jamani, corona. Corona ndio imesababisha hizi vitu zote zimetokea. Mimi nilikuwa na kazi yangu nzuri ya matrela Mombasa, Kampala, Rwanda, Sudani. Lakini sasa imeharibika sababu ya corona, hakuna kazi. Nikaona nikishika hii ya kuwa mhubiri, pasta, naona nitafaulu haraka. Lakini nayo da imekuwa sivyo ndivyo. Nitashika gani mimi? Hii shilingi 10 nitaikula nini? Nitaika credit ama nitakula jamani?
Mmoja huyo alikuwa manager wa Mtua na Karisa. Kuna time kulikuwa na competition hapa. Sasa akawa manager. Sasa ile kuwa manager nadhani alipewa pesa, wakakuja wakageukana, sijui aliniaktia pia hata sielewi. Maana kuna time nilienda kwake nikakuta sijui amkunjwa mkono. Sasa sijui nilikuwa naipa deni langu mpaka leo sijaelewa.
Kwa hivyo hajakulipa kabisa.
Mpaka sasa hajanilipa sasa hivi.
Na huyu Mwajumai waishi wapi?
Hapa tu mbele hapa kupiga kona kwanza hapa. Naimba Kiswahili Kiswahili hapa.
Unajua, Husna, hivi viazi vyako vizuri sana.
Eh.
Unajua wapika kama wale kina sharara sharara kule. Watu wa India wenyewe.
Mimi mwenyewe mpishi ndio maana viazi vitamu.
Na kuona yani nikishapiga hivi viazi vangu hapa vya 30 20, nifika nyumbani kusoma maandiko mawili matatu, ninalala.
Leo nzungukia wapi?
Hapa chini hapa. Sivyo watu walivyowagumu wale.
Wagumu kivipi?
Hawatoi sadaka bana. Hawatoi sadaka kabisa. Kweli.
Yaani leo hujapata sadaka kabisa.
Nimpata, lakini wajua Mungu alisema tushukuru kwa kile kidogo kipatacho.
Lakini nini? Sasa mbona wewe walalamika hujapata sadaka?
Mimi nilikuwa nakupa taarifa tu. Ujue. Sijui wakaja kukopa hapo ukasema huu mtaa nimekwambia kabisa mpaka sadaka watu.
Pastor na watu.
Ndio ujue waweza kaja wakakupa time yoyote wakakukopa. Oh.
Sasa pastor, leo ukizunguka zunguka hujakutana na Mutua?
Naam.
Nini washtuka? Mimi nakwambia bana, umuombee apone.
Sijakutana nao.
Mimi sipendi kumwona akiwa yachizika chizika.
Wewe umemwona?
Ah, nimuona yeye.
Umeona?
Sasa kama sijamuona ningekwambia vipi kuhusu Mutua?
Sawa, lakini Mtua wewe.
We nini sasa? We pasta mzima utashindwa kumwombea apone?
Na wewe. Mtua nilikwambia ataka mapasta kama watano hivi washikane.
We pasta bana, si nimeshakwambia sipendi kumwona Mutua akizunguka zunguka. Wewe utamwombea lini apone?
Sasa hiyo swala nitalifanyia kazi. Sawa.
Sawa, lakini bana usidelay.
Hilo swala siwezi nilisielewa sana maana. Nitamfanyia maombi yule.
Wewe usilegeze hapa kuniambia utafanya maombi na utofanya.
Eh? Nitamfanyia. Sawa.
Sawa.
Hilo swala nitalifanyia kazi. Sawa. Sivyo?
Na pesa za leo. Pesa za leo.
Kwa tumfikia shilingi ngapi leo?
Wewe nakudai 60.
60. Kumbe tena haijafika hata fungu la 10.
Ah, we pastor usizoee.
Ha?
Usizoee.
Unajua kumtolea kunipatia ni kama sadaka unatoa tu.
Wewe dhani haya mafuta napewa bure.
Unajua ambao mpende jirani yako kama unavyojipenda. Ukinipenda mimi kuna matatizo gani huko? Sawa. Tutakutana wewe, ongezea pale itakuwa 90. 10%. Ikifika 10% tu mimi nakumalizia. Wewe unipa kazi ya mtu alafu unaelewa?
Ndio muombee basi.
Ah, usijali. Mimi nasimama kule, huku nyuma kumejaa kote huku. Hapo ukihubiri yani ile fresh echo pia inakubali katika jina la Yesu unahubiria watu hapa wenyewe wanakubali. Wajua pia hapa itakuwa vizuri zaidi hapa. Manake hapa mtu akija pia ukimwambia njoo kanisani kwangu, ukimconvince atoe fungu la 10 hapa yaweza toa vizuri sana, manake najua wewe una msimamo, uko na kanisa. Lakini hapa kutaweza kabisa, kumetulia. Namwona yule pale yuaja mmoja. Sasa huyu ndo nitaanza naye huyu. Waje nijifanye hapa naimba, naomba. Manake venye anavyokuja huyu ni kana kwamba ana matatizo. So umeona yuongea peke yake huyu. Huyu tayari ndo nitaanza naye interview.
Ah, Husna, Husna, dangala kanai. Harek nai, terus nai. Andrai.
Wajua wangu ongelesha Kihindi kidogo madam. Ama ngoimbia nyimbo za Kihindi. Eh? Nikuimbia nyimbo, eh?
Imba.
Batikalanga banok, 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 banok. Alafu moja Batikalanga banok, batikalanga banok, batikalanga banok, batikalanga banok, banok, banok.
Kabisa. Karibu, karibu.
Unajua mimi najiulizaga. Unajua ni mwendo wa kwanza nakuwa napika viazi Magongo City. Najiuliza wewe ulifanyika nini huku jamani?
Ah, maisha magumu mpaka tafute hizo pesa.
Kweli maisha magumu, lazima maisha ya magumu. Maisha lazima ya magumu kweli. Hii kazi yake ni hino, si ndio?
Ah, ah, ha.
Maisha lazima ya magumu.
Ah, ah, wewe viazi vyote hivyo unataka kuvila wewe peke yako?
Eh? Basi nipimia.
Ah, ngoja kwanza, hata tujaongea.
Ah, ndio unakuja uniwekee.
Hata tujaongea bana.
Ah.
Niambie lakini ujambo?
Niko mzima.
Mpotea wapi hata uje kujipromote? Ah, kabisa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja. Unasikia una customer moja mkubwa sana.
Ah, naye.
The Crazy Master, Mutua.
Yuko sawa.
Nasikia Mutua aja hapa kwako kila siku. Unakuja kukusumbua wewe?
Ah, nisumbue kabisa. Iwaje hapa lakini he's so caring and passionate.
Are you sure? Lazima awe na makari ule, lazima awe na makeri mengi sana. Mimi najua lazima kija hapa, lazima awe na makari kila mahali hapa.
Listen, Karisa, Mutua is so amazing.
Amen. Sasa mimi nakwambia mpaka mezi jana mezi yeje kuna mezi hapa.
With
Mezi hapa. Ai, wewe mtu ataka kuharibia biashara.
his story tell, like he's so amazing.
Ai. Sasa hapa kupikwa viazi mezi za nini?
He even makes me laugh. Can you imagine that?
Ah! Alikupiga kofi la lafu. Mama mimi nakwambiaje? Yaani nakuachia namba zangu za simu eh. Akija nipige simu nije hapa. Mimi ndo kiboko yake. Mimi ndo kiboko yake. Mimi namzuia. Sawa?
Sawa, yuko sawa lakini.
Yuko sawa? Are you sure?
I'm so sure.
Hakupigi.
Ah, kwani wewe wakupiga?
Alikuja kitandika mtu huyo.
I guess I'm one of the lucky.
Ha? Kushamjua huyo huyo tu nani huyo pastor sijui like no huyo ashampiga. Ashampiga sana huyo.
Naipiga pasi.
Eh.
Ndiyo Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe unatenda na hakuna aliye. Wewe ni Bwana kwamba umeonyesha mtumishi wako wewe. Nakuona una matatizo, nimekuangalia toka kule venye unakuja mpaka Roho wa Mungu akaniambia nikuombee kabla hujaondoka. Ni kama una matatizo.
Kweli na matatizo kweli.
Nimejua una matatizo.
Yaani nikuulize kama wewe unaweza kopesha mtu pesa zako ama ukopeshe mtu zako na akate kulipa utafanya nini?
Ni makosa sana, ni makosa makubwa kukosa kulipa deni.
Wengine hata siku hizi wakusaidia.
Sasa Bwana, mimi nitakuombea na matatizo yako yote yatakwisha. Ukiondoka utakuwa msafi kama pamba vile.
Nitapata pesa zangu zile ngamkopesha yule.
Utapata, ha? Wajua hata Mungu mwenyewe anasema njooni kwangu nyinyi mlielemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Si unaona?
Deni hilo, hilo ni deni wajua hilo.
Lakini ni kwa Mwenyezi Mungu tunapoenda kwa maombi, tunatakana tutoe vitu vyote, tuende wasafi kama tulivyozaliwa.
Wewe kanisani kwetu tufanye hivyo.
Kuna maombi special, maombi muhimu ambayo inatakana watu waende wakiwa wasafi.
Hivyo nyinyi mapasta ndio mnafanya.
Huwa tunafanya hivyo, na kama mtu ana matatizo kama yale ulionieleza na niliyoambiwa, niliyokuona tayari nikajua, ni lazima tufanye hivyo. Sasa Bwana, hapa tutaenda kuomba na kila kitu chetu chote tutakitoa kando.
Hapa barabarani.
Tutatoa, tuombeane, tusaidiane. Unajua wewe ni kama kijana wangu. Na pia sijakwambia, hii nataka kufungua iwe kama kanisa. So utakuja hapa hapa Jumapili. Ama wasemaje? Sawa, sawa. Tusipoteze muda. Toa vitu vyote, toa kila kitu.
Ah, jamani.
Sasa wewe wasema kwamba mtu akija hapa wadili naye vizuri kabisa. No, no, no problem.
Vizuri wala tutia story, tucheka.
Allahu Akbar.
We talk about so many things.
Paka things, paka things.
He's very, very wise. He's the one of the wisest person I've ever met.
Ah, bolingo nangai changalangala. Ay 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 ay.
Sasa madam, wajua nyinyi Wahindi huwa mna mapenzi mengine kipumbavu sana. Yaani kitu kidogo shapo nani? Sasa ulichezo umemind wewe. Ah, mama tanza muziki hapa nikia viazi nini mama tanza nyimbo sasa hivi. Anakuwa ni eh?
Weke pesa ngapi?
Weka viazi bwana, weka bandika.
Weke pesa. Utamaliza hivi vote.
Va msaada, va msaada.
Wewe mwanzo muosha mkono.
Ah, mkono wa nini baba? Ati baba, mama, mkono wa nini? Ai chini tunakula wewe. Viazi vitamu vya Mwindi.
Asante.
Biashara ya jana kupikia niko hapa vishaiva bado.
Hebu nilete mwenyewe ndo nijue.
Oh, sawa.
Utaniharibia customer vikiungua.
Hawezi nguo. Mama wewe.
Wewe bana utamaliza.
Vitatu nimechukua, vitatu. Jamaa wapika viazi wewe.
Sasa Mutua nitamwona lini tena jamani?
Usha mind. Nyinyi Wahindi nyinyi. Sasa madam, haina haja. Sawa, mtu kama atakuja hapa kama nikula kwake ni hapa. Atakuja. Sawa? Mimi nafanya harakati za juu chini apone.
Hapo
Ajua yule ni rafiki yangu, ndugu yangu sana.
bana tufanye bidii apone.
Eh, usiongeze kwa moto sana. Usiongeze kwa moto sana. Madam, mtu hivi.
Sasa si wewe kungoja vipoe, wewe unataka tu kula. Una haraka ya nini sasa hii bana?
Njaa.
Ah, wewe nawe.
Ya.
Ngoja basi.
Masakatatatatatatata makasatakatata makata chichokoko makata sakatiti makantetiri makantokutu tara. Hey, haleluya haleluya makatantara titara tatatara makasakatatatatatatata. Lazima tukuombee. Haleluya haleluya. Bwana anasema tuje mbele zake tukiwa watakatifu, tukiwa kabisa tuko wasafi, na Mungu naye atatenda. Haleluya, haleluya. Mimi nataka kukusaidia kijana. Toa, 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 toa. Toa nguo, toa nguo. Acha kata ta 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 ta. Makasaka ta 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 ta. Hey, hey, haleluya. Makasa ta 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 ta. Kijana, ninaonyeshwa kwamba una nyota ya utajiri. Lazima umiliki nyota hiyo katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Funga macho kijana, funga macho.
Amen.
Viatu tuna Musa alinena nawe mwanga hicho kiatu.
Kivue,
Musa alinena nawe Musa hicho kiatu.
kivue, kivue, kivue,
Hicho kiatu we. Hicho kiatu. Mungu alinena nawe Musa hicho kiatu. Mungu alinena nawe Musa hicho kiatu.
kivue, kivue, kivue,
Hicho kiatu we. Hicho kiatu. Unakula mziki kijana. Eh? Unakula mziki ndo tunaingia katika maombi. Mungu alinena nawe Musa hicho kiatu.
kivue, kivue,
Hicho kiatu we. Niko nyuma yako unakula mziki. Mungu alinena nawe Musa hicho kiatu.
kivue, kivue, kivue,
Hicho kiatu wewe. Hicho kiatu. Mungu alinena nawe Musa hicho kiatu.
kivue, kivue, kivue,
Hicho kiatu wewe. Hicho kiatu. Usiache kuimba, unaendelea kuimba na kucheza. Mungu alinena nawe Musa hicho kiatu.
kivue, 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 kivue.
Hicho kiatu wewe. Hicho kiatu. Hicho kiatu. Ah! Hicho kiatu wewe. Hicho kiatu. Hicho kiatu.